Niaje watu wangu. So I'm just sharing experiences when relocating. So when I was relocating, nilienda of course Kamukunji kununua some bags there, okay? Hizo bag ya luggage, cargo, hand luggage, etc. So but kuna mistake nilifanya mistake kubwa yenye ilini cost anyway. So you can learn from my mistakes, ndio pia next time pia when you are relocating ama moving from one place to another, kutoka nchi moja kwenda nchi ingine, at least utakuwa prepared. So mimi nilisoma information online nini nini, lakini I think I was not very careful. Tuseme tu nilisoma lakini sikuelewa 100%. So nikaenda pale Kamukunji kama kawaida, mahali pa discount, good prices nini nini, nikanunua bags zangu na za watoi. So nikajinunulia bags mbili, watoi nikanunulia bags mbili, kila mtu mbili mbili. So in short nilinunua bags sita, kila mtu moja kubwa ingine ndogo, moja kubwa ingine ndogo, moja kubwa ingine ndogo. Tulikuwa tu tunataka kumaximize zile vitu tutabeba, okay? But ile main focus yangu ilikuwa cargo bag, like hiyo kubwa kabisa, yenye inawekangwa huko under the decks, kitu kama hiyo. Then my other main focus ilikuwa cabin bag yenye inawekangwa hapo juu, unaona hapo juu, hapo juu mahali umeketi hapo juu hapo. Then my third focus ilikuwa kununua kabag, ka backpack. Unaona hii kitu naitanga ka backpack hivyo, but nikaona hakuna haja ya backpack cause like the bags zilikuwa mingi sana, like imagine bags sita, tatu kubwa tatu ndogo ndogo, okay? So nikanunua mbili mbili per person. Ile mistake nilifanya, nikiwa nanunua bag hiyo ndogo kabisa, sikufanya measurement vizuri na nilinunua around 3 days before nilikuwa na pack nini nini. Hiyo mistake haikuni hit. So my lesson ni hivi cause hizi TikTok nazicreate ama hizi videos nazicreate kukuelimisha ama wengine wenye wana relocate pia. Kuna hizi bags zinauzangwa 3 in 1. Kuna hii set ya 3 in 1. Okay, hizi ma plastic zilikam 3 in 1 and etc. So wakati unanunua hizo bags 3 in 1, I would recommend the most recommended bag for the cabin. The most recommended bag for the cabin ni hiyo ndogo kabisa. Hiyo ndogo kabisa, wacha tuite ndio one, number one. So kama unataka kuweka luggage zako ama unataka kubeba items zako lakini zifit kwa the right measurement for a cabin bag, uko na option mbili. Ununue yako bag kandogo kabisa. Unaona kwa hizo 3 in 1, nunua hiyo the smallest. Hiyo ndio iko kwa category ya cabin bag. Kama utanunua hiyo ndogo number 1, nunua backpack. Hizi bags za kawaida, hizi wa Kenya tunatumianga kama kubeba laptops nini nini, unaweza nunua slightly bigger lakini isikuwe kubwa. Okay? So hiyo ndio ikuwe ndio cabin bag yako. Okay? Kwa hiyo mzigo ingine kubwa kubwa yenye inawekangwa huko under, unaweza either chagua moja kati ya number 2 ama number 3. Okay? Sasa hapo unaweza chagua tu moja kati ya number 2 na number 3. Number 2 ni medium, number 3 ni the largest bag. So just chagua tu bag moja kati ya hizo. Lakini usinunue number 3 ikuwe ndio the biggest, alafu ununue number 2 ukifikiria ndio cabin bag. Itakuwa kubwa. Na hapo ndio nilifanya blunder. Baadaye nitakueleza ile blunder ilitokea pale JKIA cause haikuwa rahisi, cause sitaki kupreempt chenye kili happen. So but nunua number 1 the smallest ikuwe ndio cabin bag, na kama utanunua the smallest to be the cabin bag, nunua backpack. Lakini pia wakati una travel in airport, kubebana na backpack it's not advisable.
Cause utachoka sana, like msee uchoka, umekaa huko kwa hewa huko angani like 9 hours, like saa ingine 10 11 hours, alafu kishuka unaweza kuweka vitu kwa mgongo. So nunua hiyo tu, achana na backpack, nunua hato ako tu hiyo hiyo tu moja. Ama pia unaweza nunua backpack, lakini kuna vile unaibeba. So nunua the smallest number one, then choose either number two ama number three, because either number two or three, they are always measured in terms of kgs. Haipasi kupita kama 3 kg. So mi nilikaa na British Airways, so the maximum weight ni 23. So we tu toka kwa nyumba ukiwa umepima, tuseme ikuwe 22.5, ndio maybe kama weighing scale yao pale JKIA iko tofauti na utakuwa na issues, like usijaze kujaza exactly, because hao my airport officials manzi husumbua sometimes. Kuna wale wazuri, kuna wale wabaya. Hujui utakutana na mtu ameamkaje hiyo siku, lakini Mungu tu ata come through for you. So tuseme umenunua bag either number 2 ama 3 na umeimeasure in terms of weight. So my advice, achana na ile bag ya number 3, ile kubwa kabisa, cause either way hata ukinunua kubwa sana, at the end of the day weight ndio ina matter. Na whatever weight in terms of kgs, ile kgs 20 ya the largest bag number 3 itabeba, hata number 2 pia inaweza beba. Kwanza hata utakuwa na space mingi inabaki sana. So nunua number 2, then nunua number 1, ndio ukifika airport hautakuwa na nini, una hizo bags ziko na tumiguu, so unaweka tu chini, unaisukuma tu. So in case umenunua number 2 na number 1 na pia umeongeza luggage bag hiyo ka backpack ya bag kama hiyo ya laptop, umeweka documents nini, laptop, masimu nini nini, utaiweka kwa mgongo, unaifungia tu in one of the bags, ama kwa trolley, unaifungia in one of the bags, unaiweka juu ya bag number 2, so unaisukuma ikiwa juu kuminimize ile weight yenye unabeba. So wakati utakuwa una travel, wakati unakuwa una relocate, unatoka Nairobi unaenda Mombasa, unatoka Kisumu unakuja Nai, unatoka wapi unaenda wapi. So kama mimi nilifanya blunder cause it was ilikuwa first time yangu ya kutravel, so ever first time to board ndege. So kuna hizo makosa nilifanya. I thought I was doing the right thing, nilikuwa nafikiria nafanya ile kitu inahitajika, lakini saa ingine mtu ukosea, so sisi wote ni binadamu at the end of the day. So yeah, nitakwambia chenye kili happen, but for today mi nakwambia tu in terms of size ya bags. Size ya bags, nunua the smallest, hiyo ndio tunaita number one, especially kama umeenda kununua 3 in 1. Nunua the smallest, ndio tunaita number one, then pick number two. Hiyo largest, kama unataka bado kurelocate nayo, ujua utailipia, utalipia like 100 USD extra ama 150 USD extra kulingana na weight. So nunua the smallest ndio ikuwe cabin bag. Na njuu, kwa nini nakwambia hivyo ni because ukichukua namba 2 kama cabin bag, ukijaribu kuweka hapo juu kwa cabin, hiyo space ikijaribu kufungwa haitafungika. Na ile kabagi inaingia hapo inapaswa ikuwe ni bag yenye hiyo cabin ikitaka kufunikwa inafunikana. Si unaweka bag, unaingia na bag kubwa kuliko yenye haitafungika, so haiwezi enda like imefunguliwa, vitu zitakuwa zinaangukia passengers, na mtu akicomplain hiyo like unaweza rudishwa ama utolewa ama upenaliziwe, ama like airlines ziko na sheria zake. Lakini pia hapo JKIA huko ndani ndio wameweka kitu kama sample ya tray ama sample ya tray ya kuingisha, ndio uone kama hiyo bag unabeba kama inaingia kwa cabin ama ni hand luggage ama ni hiyo cargo bag hiyo kubwa. So lakini haijawekwa huku nje. Hata mi hiyo naona ni blunder ingine. Wangeweka hiyo display cabin ama display cargo size huku nje, ni kakitu kanakaa kama rack. Wangekaweka huku nje kabla watu wa check in, watu wangekuwa napimia size za zile bags wamebeba, either hand luggage, backpacks zao, cabin bags na whatever, ndio kabla wa check in inside, cause ukishaingia inside saa ingine kutoka inakuwa ngumu. So unaelewa situation ya Kanairo hapo vile kuna kuanga. So hiyo kitu ingekuwa nje, measurement ingekuwa nje, like Mimi ingeniondolea blunder zingine cause like ningepima nione, hii cabin bag ni kubwa kuliko yenye, like what I thought, like hii cabin bag ni kubwa, so natafuta option mbio mbio kabla niingie hapo ndani. Kama ni kutumana nitumane mbio mbio, niletewe bags ndogo ndogo, ndio like nisiache vitu zangu. So sijui kama uko na swali we niulize. Hebu niulize swali hapa kwa comment section, mi nitakujibu. Lakini ukisikiza hii video like mara mbili utaelewa chenye najaribu kupass across, cause tunajaribu sisi wote kuelimishana, like na kuelimisha, unanielimisha, lakini already mi nishapitia hiyo process kiasi, so nimejua zile blunder nimefanya, zile mistakes nimefanya, vile imenicost na vile nimelearn, na in future vile like nitakuwa much careful. Hebu niulize swali hapo, alafu sasa nikujibu.